Da bwana, jambo Tanzania, jambo Afrika Mashariki, na wakati wananita Abi Mastori. Ngoja nikujuze kitu ambacho wewe usichokijua. Ili ni pindi lako pendwa la kijanja kabisa ambalo linasumbua hapa nchini kwetu Tanzania. Ai bwana, jicho letu la leo limeangazia hapa hapa kwetu nchini Tanzania. Baada ya yule mwanamuziki anayeimba Bongo Flava anayejulikana na yeye amezoa mashabiki wengi hapa nchini mwetu Tanzania, lakini leo hii kimenuka, kimechafuka baada ya GIGY Money kuchafua hali ya hewa na nyimbo yake mpya. Msikilize GIGY Money ameimba nini, ama ilikuwa ni message sendi ama la? Hebu msikilize GIGY Money.
Wakishua alafu mbona unanombaga vocha? Mwenzako pesa sijawahi kuokota. Eti njoo geto baby, kumbe we unaniita kota. Mwenzako haya mambo sijawahi kusota.
Baada ya hapo GIGY Money, baada ya muda mfupi, mara ghafla ile tita tumemuona Mashalafu vile vile akiwa anacheza nyimbo ya Diamond Platnumz ikiwa na ujumbe mzito. Msikilize anazungumza nini.
Shika shika. Simba anasema ndio kila ninalomwambia. Bwana anasema ndio kila ninalomwambia. Moyo umuenda mbio, jina akilisikia. Hajafuata makalio, amekipenda kifua. Nataka dondo, nataka dondo, nataka dondo, nataka dondo.
Baada ya hapo vile vile wanasema kifo cha panzi furaha kwa kunguru. Aisee, hawa madadada wamevinukisha, kumenuka, wamechafua hali ya hewa katika mtandao wa Instagram. Kama huwajui basi ingia pale Instagram, andika Mashalafu na vile vile utamwona. Kama unabisha vile vile andika GIGY Money na vile vile utawaona katika nyimbo hizo ambazo walizozicheza. Nataka nikwambie kitu kimoja, hawa wanadada wametingisha hapa chini kwetu Tanzania Bongo, na ndipo hapo nilipoamua kuwafuata mashabiki zao na nikiwauliza wamemaanisha nini GIGY Money kucheza nyimbo ile ama nyimbo yake mpya, kuna kitu gani? Ndipo hapo mashabiki zao wameniambia hizo sio shida zake. Nikaachana nao na kwenda paka pale Buguruni kwa mashabiki wa Mashalafu ambapo wanampenda Mashalafu kwa ule uchezaji wake wa kutingisha manyonyo. Nikawauliza Mashalafu, jamani, ana furaha gani? Ndipo nao mashabiki zake wakaniambia Mashalafu anacheza kwa furaha yake wenyewe tu, labda kuna kitu kimejificha chini ya kapeti. Na ndipo hapo vile vile nilipouliza kati ya Mashalafu pamoja na GIGY Money nani anajua kucheza? Aise, walicheka sana na kusema Mashalafu anajua kucheza kuliko hata GIGY Money. Nikaona sio kweli, nikaenda paka pande za Mwenge. Ndipo hapo nilipowakuta mashabiki zake GIGY Money, nikawauliza hivi nyinyi kati ya GIGY Money pamoja na Mashalafu nani anajua kucheza? Ndipo hapo waliponiambia wewe GIGY Money ni moto mwingine, ni moto mwingine, tena sio shida zake kushindana na Mashalafa. Kama wewe uamini kama mimi, angalia katika safari ile waliokwenda wao na baba yao Diamond Platnumz kule Zanzibar wakiwa wanacheza katika boti, nani zaidi? Ingia katika Instagram yangu, andika Abi Mastori, share na mimi comment, na ukitoka hapo ingia YouTube, andika Abi Mastori simulizi, na unaweza ukanipata hapo, share na mimi comment, like vile vile.
Baada ya kupaka rangi, okay. Baada ya kupaka rangi na kama unavyoona nywele imekuwa ni nyeupe kabisa.
Saluti sana kwako wewe mshabiki wangu ambao unanifuatilia.
Hivyo basi nakaribisha kwa Lida Beauty, tuko Kigamboni Kikwajuni.
Hizi ni chemchem za leo. Wanasema kifo cha penzi fula kwa kunguru, na mimi vile vile nasema kukonda kwa mbwa sio lawama ya mbwa, bali lawama ya mfuga mbwa, labda amlishi vizuri.
Akaunti iliyokuwepo hapo na tukobaba kabisa. Akaunti iliyokuwepo hapo ndo akaunti yetu na ile namba iliyokuwepo hapo. Unaweza ukapiga tukakuandikisha kwenye grupu, njoo upendeze.
Yule mwanamuziki anaimba Bongo Flava kufukuzwa na kutimuliwa na kwenda sehemu isiyojulikana.
Kama wewe ni star unataka kupendeza kama mimi, baada ya kupaka rangi ya pinki, baada ya kupaka rangi nyeupe tunakukaulisha kabisa.
Aise, wamekinukisha kinoma noma madada zetu wawili kati ya Mashalafu pamoja na GIGY Money.
Baada ya kupaka rangi, okay. Baada ya kupaka rangi na kama unavyoona nywele imekuwa ni nyeupe kabisa.
Angalia Instagram, fungua peji yako, andika GIGY Money, andika Mashalafu, utaona hapo.
Hivyo basi nakaribisha kwa Lida Beauty, tuko Kigamboni Kikwajuni.
Je, unataka kujua kitu gani walichokisema?
Akaunti iliyokuwepo hapo na tuko baba kabisa.
Saluti sana kwenu nyinyi ambao mnanifuatilia.
Akaunti iliyokuwepo hapo ndo akaunti yetu.